Ya kwanza nimekutana na Mwarabu wa Msimbazi hapa Kamwembe Yanga katika kijiwe cha Mwembe Simba. Kaka, kwema?
Kwema kwema, wa kutosha kabisa.
Uzima upo? Nyama ubaya ubwela, msimu huu ndo umeanza.
Mnyama ubaya ubwela kama kawaida, msimu wa moto kabisa huu.
Simba yako ipo nchini Algeria, siku ya Jumapili inacheza pale. Simba atatoboa kweli?
Simba sisi tunacheza kimahesabu. Kucheza kimahesabu, unachotakiwa katika mechi hizi uvuke hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi kilichotupeleka kule tusifungwe. Kwa maana kama ufungwi ushinde au upate sare, matokeo mawili yanatufaa sana.
Kwa kocha Fadlu Davids, kwa jinsi alivyoanza kuiongoza Simba tangu msimu huu umeanza kwenye ligi, kacheza mechi 11, kashacheza mechi za kimataifa dhidi ya Tripoli kaitoa, amecheza dhidi ya Bravo de Maquis katika dimba la Benjamin Mkapa amepata matokeo. Kwa mechi hii anayoenda kucheza, kwa hesabu zake, kwa mfumo wake, unahisi anaweza akatoboa kweli?
Kama tumetoboa na wale kina mabululu wale Al Hilal Tripoli, wale ni bora sana kuliko hata tunaenda kucheza nao.
Al Hilal Tripoli.
Sisi tunaenda kucheza kimahesabu, nimekwambia. Sisi tunaenda kutafuta ushindi, ukishindikana pointi 1 tunakuwa na pointi 4. Katika pointi 4 tunatafuta pointi 6, tunatafuta pointi 5 ndani ya mechi 2. Robo finali sisi tunaenda msimu huu.
Watu wamepata mashaka na Simba baada ya mechi ya kwanza dhidi ya Bravo de Maquis katika dimba la Benjamin Mkapa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la penalty. Lakini kabla ya mechi watu walikuwa na ukubwa sana na matokeo. Simba hii inaweza ikashinda goli 3, 4, 5 kutokana na timu yenyewe inaonekana kuwa ndogo, lakini pia kwa muda waliokuja Bravo de Maquis wamekuja alfajiri siku moja kabla ya mechi yenyewe, lakini watu wameanza kupata na wasiwasi. Constantine timu kubwa kwa sasa inaongoza ligi nchini Algeria.
Constantine timu kubwa kwao na sisi timu kubwa kwetu. Ndio maana zile zikaitwa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo wakubwa wanapokutana
Nyinyi mko shirikisho.
ndo wakubwa hao. Shirikisho ni ligi ya Afrika. Hachezi tu yoyote, lazima uwe na vigezo vya kucheza pale. Ndugu yetu Lambalamba kila siku anashindwa. Ili ujue kama yeye 20 hapa ipo haina kazi. Taja haraka haraka ndani ya sekunde 5 mechi ya mwisho Simba kupoteza hapo Taifa.
Baada ya Raja hamna.
Miaka miwili nyuma mitatu Simba kwa Mkapa atoki mtu yoyote unayemjua wewe. Yule Man City au utafute klabu bingwa yani Ulaya iliyokuwa bora kabisa iliyokuwa kwenye fomu nitajie wewe, alafu mlete aombe mechi ya kirafiki hapo kwa Mkapa. Lakini wengine anaweza akapata sare hapo kwa Mkapa.
Kwa ile mechi ya Al Ahly mliocheza nao hapa,
Si nimekuuliza hapo nitajie mechi ya mwisho kushinda umepata kigugumizi. Unavuta kumbukumbu sasa hivi. Kwa Mkapa atoki mtu. Sisi tuna kocha kwanza.
Al Ahly alitoka, lakini
Kwanza umenitajia kocha wangu anaitwa Fadlu.
Davis.
Fadlu hiyo sio jina lake. Yule anaitwa Fadlu Ateta, ukishindwa muite Fadlu Alonso, kocha wa boli. Yaani makocha walioleta mapinduzi ya soka barani Afrika, makocha walioleta mapinduzi ya soka hapa kwetu.
Kivipi?
Ngoja inyeshe ujue wapi panapovuja.
Kwa nini umempa jina Fadlu Ateta au Fadlu Alonso?
Si ndo makocha wa moto Ulaya au fuatilii boli shehe wangu?
Fuatilia.
Hao ndo makocha wa moto Ulaya.
Alonso wa moto kule Leverkusen.
Ateta naye wa moto kona kona kama penati.
Pale Arsenal. Hatari.
Sasa nyinyi mnasema timu imecheza vibaya ana pointi 3. Yule aliyecheza vizuri ana pointi 0. Na yule atacheza mechi 3 ana pointi 1 tu.
Ne?
Umesikia?
Anacheza Jumamosi kesho.
Atacheza mechi 3. Jumamosi si anacheza kesho.
Kesho.
Atacheza mechi hizi ana pointi hii.
Kwa hiyo kesho mtani anakuwaje? Ndo anapata hiyo pointi moja au inakuwaje kesho?
Kesho anaambulia 0. Anakuja kucheza nyingine ataambulia 0 au atapata pointi 1.
Dhidi ya TP Mazembe mechi inayofuata.
TP Mazembe hawezi kumwacha yule.
Kongo hiyo.
Hawezi kumwacha kwao kule, hawezi kumwacha. Akija huku ndo atapapatua atapata pointi 1. Maana akicheza naye Kongo anageuka naye huku ndo atakuja kupata 1.
Kwa hiyo kesho mtani hatoki.
Atatokaje? Mlango upi atatokea? Kule kuna kuruka uwanja. Kuna kuruka ukuta kule.
Wana nafuu, wanacheza bila mashabiki.
Kuna kumwaga maji kule.
Wanacheza bila mashabiki.
Mashabiki wanacheza namba ngapi?
Si mnasemaga mashabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani.
Mbona huyo mchezaji wa 12 hajawasaidia juzi na Al Hilal hapa? Huyo mchezaji wa 12 wanachezea gongo mbili, mbona hajawasaidia hapo Taifa?
Wanasema ubaya ubwela ulikuwepo.
Ndio huko pia utakuwepo. Si aletoka akakwambia kuna Firauni anawatembea naye. Wamemtaka malaika, wameletewa Firauni. Mwanzo mwisho wanaye wanatembea naye.
Kwa hiyo Firauni naye kaenda huko huko Algeria.
Huko huko amewafuata.
Kamfuata mtani tu peke yake. Malengo ya Simba msimu huu ni kufika hatua ya nusu fainali kombe hili la shirikisho, ambapo inawezekana ikawa ni rahisi kwa wao kuingia fainali na kulichukua kombe hili. Unahisi Simba yako inaweza ikafikia malengo hayo msimu huu?
Ujue Simba inapocheza mashindano haya, wanapoanza unaona kama vile goigoi, kama vile hawana timu. Lakini angalia mechi ya pili, angalia mechi ya tatu.
Na Simba akishavuka robo fainali msimu huu, hamna fainali.
Eh?
Hamna fainali.
Kwa nini?
Kwa timu yetu inavyocheza.
Gari limewaka.
We Mabululu alitaka kuzimia taifa hapo, kuna timu ambayo itaweza kutuzuia sisi? Simba wakati sisi tunasoma kipindi hicho Sendi Kayumba, kuna somo lilikuwa linaitwa stadi za kazi. Lile somo stadi la kazi tukawa tunafundishwa ala za muziki, ile do re mi fa sol la ti do, alafu unashuka do ti la so fa mi re do, ndio pira analocheza Simba hilo.
Ndio wanapiga pila gani?
Pira do re mi fa sol la ti do hilo. Yaani ukisikia do re mi fa sol la ti do wako kwa kipa kule.
Upo juu.
Kama so goal kick, kona au penalty. Alafu mpira ukipotea tukiwa tunashambulia sisi, do ti la so fa mi re do imeishia kwa nani? Che Malone Fondoh au kwa nani yule spare Abdulrazaki Hamza spare.
Abdulrazak Hamza. Hapo hujamkuta Pimpin Kamara nyuma.
Imeshindikana kabisa, yani wa mwisho kabisa ndo anaiokota Pimpin Kamara.
Spider.
Mwekee hata tuta anacheza sasa, huyo kipa ujini. Penalty anadaka mtamfungaje sasa?
Kumbe ni jini ile.
Ndo nakuuliza kipa ujini, jini ndo anakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Yaani anapaka rangi upepo kule, ndo maana akaitwa Spider-Man. Spider-Man anavuta kitu kwa nyuzi vile anafanya hivi anakileta hapo.
Mnaanza kupata jeuri mashabiki wa Simba, maana mechi na Coast mlimtupia maneno mengi sana, lawama zilikuwa nyingi.
Ile mechi ya Coast inatokea juzi, Manuel Neuer akapata red card katika mechi 932. Inatokea, ujue kunguru kumnya binadamu sio kwamba ana shabaha, inatokea tu mara moja.
Kwani nyinyi hamkujua kama inatokeaga mara moja tu mpaka mkaanza kumlaumu?
Na ndio maana hakuwekwa benchi, akaendelea kuaminiwa kwa sababu ilikuwa ni bahati mbaya. Kwamba ingekuwa ni kiwango chake kibovu, kocha angempa adhabu akamwambia hebu jitafakari kwa hicho ulichokifanya kamba ndefu. Mechi ile ya pili kaaminiwa, mechi inayofuata kaaminiwa. Yule sijui atamfungaje kwa msimu huu.
Wakati timu ya Simba inaondoka hapa ilikuwa na makipa watatu wameondoka nao.